A'udhu billahi samiul alim minal laini shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa ashabihi al-mayamin. Allahumma salli ala.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Watazamaji wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Katika sehemu ya pili ya darsa zetu za kifiqhi, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nawashukuru nyie wote kwa kutenga muda wenu kwa ajili ya kulishughulikia jambo hili ambalo lina manufaa kwetu sisi wote kama Waislamu, kuweza kupunguza ujahili na kujiongezea elimu, bilkhusus elimu ya dini yetu ya Kiislamu. Kabla sijaingia katika sehemu ya pili kulieleza kiundani, katika somo letu la lililopita tulikuwa na utangulizi kuelezea sehemu nne ambazo yafaa kwetu sisi kama Waislamu kuzitengea muda tuliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maadamu tunaishi maisha ya dunia. Tumelizungumzia swala la kutafuta elimu ya kifiqhi na tukasema kuwa ni swala la wajibu kwetu katika marhala zote mbili, marhala ya wajibu laini ambayo ni wajibu kwa kila mmoja kuweza kujielimisha, kujua namna atakavyomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia katika level ya pili ambayo ni wajibu kifaya au collective obligation, ambayo ni wajibu kwa kikundi au kwa watu wawili watatu kutoka kila jamii kujielimisha katika elimu hii na kuweza kuwafaidisha watakaobakia kule jamii katika mambo ya kidini. Tulikuwa na utangulizi kuhusiana na somo la taklidi ambalo tuliwapatia ahadi kuwa tukipata fursa tutaweza kuelezea maana yake, ni wakati gani taklidi au kufuata inakuwa ni wajibu kwetu, na tukaelezea kuwa tutazungumzia kuhusiana na vitendo vya mtendaji ambavyo vya kidini atakapovifanya bila kufanya taklidi vitakuwa vipi, na masharti yanayohitajika kwa mujtahidi au yule ambaye tutakaye mchagua kuwa ndiye atakuwa mwenye kututolea fatwa na kufuata fatwa zake katika utendaji wetu wa ibada na mengineyo tuliyotaja katika somo lililopita. Leo napenda nianze moja kwa moja kuelezea nini maana ya taklidi. Kulingana na taarif au maana iliyotolewa kwa mujibu wa Imam Al-Khomeini radhiyallahu anhu, ambayo pia iliungwa mkono na Said Ali Al-Khamenei na wanazuoni wengi katika taaluma hii ya fiqhi, wanasema kuwa at-taqlidu huwa al-amalu mustanidan ila fatwa faqihin muayyan. Anasema taqlid ni kutenda kwa mujibu wa fatwa ya faqih maalum, kwa mujibu wa fatwa ya mujtahid ambaye ameainishwa, amechaguliwa na mwenye kumfuata katika kutenda kufanya ibada zake za kila siku. Ama kusoma fatwa ya mujtahid au faqih ni njia ya kufikisha kitendo cha taklidi. Maana hiyo inakusudiwa kuwa haitoshi tu basi mwenye kutaka kufanya taklidi awe amemuayin, amemchagua marja na akawa katika hali ya kusoma fatwa zake bila kuiweka practically katika ibada zake, akiwa amenuia kumfuata katika fatwa zake. Kwa hiyo ni lazima ipatikane hali ya utendaji ibada zake katika swala, katika saum, masala ya uhusiano iwe ni ya kindoa, ya kibiashara na mengineo, akifuata fatwa ya yule mujtahidi ambaye amemchagua na akasoma fatwa zake katika maisha yake ya kila siku. Ya pili, ujubu taklidi. Ni wakati gani taklidi inawajibika? Mukallaf na ndiye ambaye Muislamu aliyofikia umri wa kuwajibika kisheria mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umri ambao malaika wake wawili wanaanza kazi ya kumwandikia mazuri na mabaya, au hali ambayo anawajibika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni mwenye kufuata njia iliyowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tunamuita al-mukallaf, na tutakuja kuelezea masharti inayomfanya Muislamu kuwa ni mukallaf. Mukallaf asiye mujtahid, ambaye hajafikia ngazi ya kuwa yeye ni mujtahid, anawajibika kumfuata mujtahid au kuwa muhtat katika mambo yote ya ibada na uhusiano wote katika maisha yake. Ikiwa mimi na wewe tutafikia umri wa kuwajibika kisheria, tuwe watu wenye akili timamu, tusiwe na udhuri wowote. Tunawajibika kumchagua moja katika wale waliofikia ngazi ya ijtihad na kusoma, tujue fatwa zao katika mambo yote ya kifiqhi na tuwe wenye kuwafuata. Yawezekana mimi nikawa nimemtambua mujtahidi fulani au mwanazuoni fulani katika masala ya kifiqhi, nikajua fatwa zake kwa njia zilizowekwa ambazo tutazielezea ni vipi tuweza kufikia fatwa ya mujtahidi. Basi tutakapokuwa tunafanya ibada zetu, tunafanya kwa mujibu wa fatwa za yule tuliyemchagua kuwa ndiye marjaa wetu, ndiye referral point yetu katika masala ya kifiqhi. Jambo lingine ambalo ni muhimu kulielezea katika swala hili la taklid ni vitendo vya mtendaji bila taklid. Itakuwa vipi ikiwa mimi na wewe katika utendaji wetu wa ibada utakuwa bila kufuata taklidi, ikiwa sisi sio mujtahid na wala hatujafikia kiwango cha kuweza kukusanya rai zote au rai nyingi za wale mujtahidin na tukavifanya vitendo vyetu kwa mujibu wa rai zao, vitendo vyetu vitakuwa vipi? Katika rai ya Alimamu Al-Khomeini na maraji wengineo wanasema kuwa kitendo chochote kitakachotendwa na asiyejua, ambaye ni jahil, ambaye hajafikia kiwango cha ijtihad, atakapofanya kitendo hicho bila kuwa na taklid, basi kitendo chenyewe kitakuwa si cha kukubalika, ila tu katika hali mbili ambazo yawezekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakikubali kitendo kilichotendwa na asiyekuwa mujtahid bila kufuata rai ya mujtahid. Nayo hali ya kwanza ni wakati ambapo atakapofanya kitendo kwa kutarajia kupata lililo sawa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yawezekana mimi ambaye sio mujtahid na sifanyi taklidi nikafanya kitendo cha kidini kwa nia ya kutarajia kuwa kitendo changu nitakachokifanya basi kitawahi lile lilokusudiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo yaweza kukubalika, kitendo kama hicho kinaweza kukubalika. Sehemu ya pili ni wakati mtendaji atakapofanya kitendo kikaafikiana na reality, kuwa amefanya kitendo bila kufanya taklid wala yeye siyo mujtahid, na ikatokea kuwa namna alivyofanya kitendo hicho basi kiliafikiana na ukweli wa mambo au reality mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kikaafikiana na fatwa ya anayekubalika kufuatwa kama marja wa taklidi. Hapo kitendo kama hicho kinaweza kukubalika. Na tukiangazia katika point hii ya pili ni kuwa kitendo kikiwa ni cha kiibada kisicho cha muamalati au relationship, uhusiano wa kawaida au kindoa au biashara, ikiwa kitendo kitakuwa ni cha ibada na kikafanywa bila taklidi wala kikafanywa na asiyekuwa mujtahid, ni lazima kiambatane na nia ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo itawezekana kitendo kama hicho kukubalika na atakuwa ametimiza yale ambayo Mwenyezi Mungu anataka kwake kuyatimiza katika maisha yake ya kila siku. Sharait marja taklidi, masharti ambayo yafaa kuangaliwa tunapotaka kumuayin, kumchagua marja au yule mujtahidi ambaye tutamfuata katika fatwa zake tukifanya taklidi. Sharti la kwanza ambalo muhimu sisi kuangalia ni ijtihadi, ni kuwa lazima yule tuliyomchagua awe amefikia kiwango cha kuweza kuistambat, kuderive, kutoa fatwa zinazohusiana na vitendo tunavyovifanya vya kiibada, istimbat ambayo inatokana na madarik au inatokana na zile sources ambazo zinakubalika, kuwa mwanazuoni huyu amesoma katika umri aliyoutenga kusoma kwa sababu ni specialization, akafika kiwango ambacho anaweza kurudi katika Qurani tukufu, aweza kurudi katika hadithi na taalimi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, na aweza kurudi katika vinavyoruhusiwa kufanyiwa istimbat, akatupatia fatwa katika maswala ambayo tunataka tupewe fatwa. Hiyo ni sifa ya kwanza ya marja wa taklidi. Sifa ya pili ni albulugh. Lazima marja taklidi awe amefikisha umri wa kubaleghe, na tukizungumzia umri wa kubaleghe tunazungumzia umri ambao anakuwa ni accountable, anakuwa mwenye kuwajibika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisheria, wakati ambao malaika wanaanza kumwandikia yale ambayo anayoyatenda katika maisha yake. Kwa wanaume umri wa taklif ambao ni umri wa bulugh ni miaka 14, 15, na ndiyo umri unaokusudiwa. Sharti la tatu ni al-aqlu, akili timamu, kuwa mwanazuoni huyo ambaye amebaleghe awe ana akili timamu, aweza kupambanua mambo namna anavyotakana yapambanuliwe, asiwe ni mwenda wazimu. Sharti la nne Ni al-iman, bimaana ayakuna ithna asharia, awe ni muumini kwa maana ya khas. Na katika masharti haya kuwa na imani tunakusudia muumini ambaye ni Muislamu mwenye kuwakubali Ahlul Bait pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sallallahu Muhammad wa Muhammad. Sharti la tano, adhukura, awe ni mwanaume. Tutakuja kuelezea kiundani kwa nini ikawa kuna umuhimu kuwa marja wa taklidi awe mwanamume na wala asiwe ni mwanamke. Sharti la sita ni adhabt, fala yasuhu taqlidu man yazidu nisyanuhu an almutaarif. Adhabt ni hali ya kawaida ambayo binadamu anakuwa nayo, kuwa asiwe ni mtu wa kughafilika ghafilika, asiwe ni mtu wa kusahau sahau katika mambo ambayo kwa binadamu wa kawaida hata nawe ni mtu wa kuyaelewa, kuyakumbuka. Kwa sababu tukifuata mujtahidi ambaye ni wa kusahau sahau, yawezekana basi akasahau akatupatia fatwa ambayo haifai, basi tukawa tunamfuata, kisha baadaye akatupatia fatwa nyingine ambayo inapingana na ya kwanza, kwa sababu alighafilika au alisahau. Na ndiyo sababu tukawa kuna umuhimu wa sharti hili katika marja wa taklid. Sharti la saba, an la yakuna mutawallada minazina, asiwe ni mwanazina, awe anatokana na kizazi cha wazazi ambao walikuja pamoja kindoa, na basi akawa matokeo yao ni kuzaliwa kwake, asiwe ni ibni zina. Pia tutakuja kuelezea zaidi kwa nini katika taklidi haturuhusiwi kufuata mamujtahidi marja ambaye hata kama amekusanya masharti mengine lakini akawa ni mtoto wa zina, kwa nini hairuhusiwi kisheria kumfuata? Sharti la nane ni kuwa awe ni mzima, alhayy ni alive, asiwe ni mayit. Kwa hivyo haturuhusiwi kufanya taklid mujtahidi ambaye amekufa, ikiwa taklidi hiyo itakuwa ndiyo tunaanza. Tutaelezea kuwa yawezekana kwa yeyote yule aliyeanza kumfuata mujtahidi aliyetimiza masharti alipokuwa hai, kisha akasoma fatwa zake zote, akawa ameanza kumfuata katika ibada zake, na baadaye mujtahidi huyu akafariki, basi huyu anaruhusiwa kubaki katika kumfuata yule mujtahidi aliyefariki katika masala aliyokuwa ameyasoma na akawa ameanza kuyafanyia kazi katika maisha yake. Lakini kwako na mimi ambao tunaanza kufanya taklidi, haturuhusiwi kurudi katika masala au mujtahidi ambaye ashafariki, kwa sababu kuna umuhimu masala yanayochipuka, basi lazima tumtafute yule ambaye anaishi ndiye aweze kutupatia fatwa ambayo inafaa kufuatwa katika ibada zetu. Sharti la tisa, an yakuna adilan, awe ni mwadilifu. Wa yushtaratu aidan an yakuna wara'an fi dini llahi bal ghairi mukab ala dunya, ni kuwa awe mtu mwadilifu, asiwe mtu ambaye ni dhalim. Na uadilifu katika masala ya marjaia ni kuwa mwenye anafanya yote ya wajibu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka yafanye, na anawachana yote ya haramu ambayo Mwenyezi Mungu amemkataza kuyafanya katika maisha ya kidunia. Na hatuwezi tukaangalia kiundani mambo ambayo yamejificha. Sisi tunaotafuta marja ambaye ana sifa ya uadilifu, inatosheka kwetu basi kuangalia dhahiran yanayodhihiri Kutokana na marjaa huyu, basi tukawa wenye kumuweka katika kikundi cha waadilifu. Hatuwajibiki kisheria tufanye tajassus, kuspai, kuingia kiundani vitu vidogo vidogo au maisha yake ya privacy, kuweza kuthibitisha uadilifu wake au kukosa uadilifu wake. Na hili linatokana na hadithi iliyopokewa kutoka kwa Al-Imam Al-Hasan Al-Askari ambaye ni imamu wetu wa 11 alayhi salam, aliyezungumza maneno haya yanayojumuisha sifa za mwenye kuchaguliwa kuwa ndiye kiongozi wetu au ndiye marjaa wetu wa kufuata. Al-Imam Al-Askari amesema, man kana min alfuqahai, yote katika wanazuoni atakayekuwa swainan linafsihi, mwenye kuilinda nafsi yake kutokana na maasiya, hafidhan lidinihi, ambaye ameilinda ameihifadhi dini yake, mukhalifan lihawahu, mwenye kuikhalifu, mwenye kuenda kinyume na matamanio ya nafsi yake, matamanio mabaya ya nafsi yake, mutihan liamri maulahu, mwenye kutii amri ya Mola wake, falilawami an yuqalliduhu, bas ni juu ya awam, ni juu ya wale ambao ni watu wa kawaida kama sisi ambao hatujafikia kiwango cha kuwa na ijtihad, ni juu yetu kumfuata katika mambo yetu ya kidini. Ndugu na dada wasikilizaji, ni muhimu kwetu kuelewa maana ya adala kama vile tumeeleza katika sifa hii, na ni somo ambalo linahitajia tuwe na muda mrefu wa kuweza kuelezana ili tuweze kupata taalimu, kwa nini tunasema mujtahid awe mwadilifu na nini maana kuwa mwadilifu. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika haya ambayo tumejifundisha kwa siku ya leo tuweze kuyaelewa na kuyatumia katika maisha yetu, na tuwe wenye kufanya ibada zetu kwa matarajio kuwa zitakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.